Vizimba umeonyesha hapo kwenye picha kama kuna maboya na umesema tutaweka nanga chini. Hili ziwa la kwetu lina wimbi kali, na kupitia hilo wimbi, je, halitaweza kukata zile nanga na baadaye hivyo vizimba vikapotea?
Haiwezekani. Kwa nini? Tukiweka nanga itakatika au boti litapinduka? Lazima hapo tuelewane vizuri sana, kwa sababu sisi ndio tunaenda kufanya utekelezaji. Ukitumbukiza nanga kwenye maji na una mzigo wa boti juu, ni hatari gani inayotokea? Nisaidie labda wewe mwenyewe. Ni boti litapinduka au ni nanga itakatika? Ni nini huwa kinatokea?
Fulani ni mvuvi.
Ndio.
Tutakapokuwa tunafunga vizimba, nafikiri tutafunga sehemu ambazo ni ghuba, yaani hali yake ni shwari. Kwa hiyo utakapokuwa umetega kizimba chako pale, hatutegemei kizimba kinaweza ikahama. Asante.
Lakini kuna vizimba kwa ajili ya maeneo ya mawimbi. Sasa nanga, ukiongelea nanga lazima ufikirie vitu vingi sana. Fikiria aina za kamba, ziko za aina ngapi? Fikiria nanga ikikamata pale mpaka ikatike, inakatwa na nini? Na uzito au na nini? Kwa sababu hii ile kitu nimekuonyesha pale ni mapipa ambayo hayana hewa ndani, ni mepesi. Sasa kitakachoweza kufanya ile kamba yako ikatike ni wimbi, ni upepo, ni uzito wa kile kinachoshikwa. Japokuwa kutakuwa na samaki mpaka tani 7, tani 10 mle ndani, lakini wale samaki na wenyewe wanajisaidia kwa kuelea wenyewe, yani sio mzigo wa moja kwa moja. Kwa hiyo tutakiangalia kizimba, halafu hayo nitayaweza kuyatolea maelezo mazuri zaidi.